Ya kujieleza.
Ehe.
Yeye mwenyewe alikuwa amesema ati ananifungulia YouTube nifanye comedy, na mimi si mimi si mcheshi, mimi ni msanii.
Ehe. Ufanye comedy ya. Wewe si mcheshi. Ehe. Ehe.
Sasa mimi kenye Wakenya napendana ni hizo msamiati, mavazi na mziki.
Ehe. Ehe. Na muziki.
Unaona, kama ni hizo msamiati nataka, mbona asiwe mkweli tuweke kwa channel yangu?
Ehe. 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 Ehe.
Eh.
So ukiongelelea.
Mimi kenye sema
Ehe.
ya kitambo wache ipite.
Ehe.
Sahii mimi si ule Steve Simple Boy tulikuwa nafikiria.
Ehe. Ehe.
Fagilia TV wanafagia news zote, wanakuletea vitu moto moto. Subscribe to Fagilia TV.
Hatuko hapa na msanii mkubwa pale, msema yeye ni mzee Mhega aliyebaki hapa nchini Kenya. Naje Steve?
Poa sana,
Ehe, leo kwaje?
niko konyo konyo sana.
Ehe. Na hizi msamiati zako watuanga wapi?
Si mimi ni mwenga, mwenga lazima kuja na vitu unique.
Unajua naangalia sasa hivi ni mhenga umebaki hapa nchini Kenya, ndio mhenga umebakia. Mbona wengine walienda wapi?
Wengine waliingia mitini.
Ehe.
Mimi pekee nimebaki.
So leo tukiangalia umepiga luku. Leo hujakuja na mtu nakubalisha, umepiga luku. Hii ni jinika, hii luku gani hii?
Ni style ya Steve Simple Boy. Hakuna msanii yeyote mwenye asava hizi manguo.
Ehe.
Mm.
So leo tukiangalia kwenye mtandao pale umewaka, umetoa tu cheche za maneno pale kwenye Oga Obinna. Umemwambia asikutumie pia, na pia ukasema pia Trevor wali kitambo hawakuwa kutumia kwa kusaidia tangu ulikuwa huna jina huko na video kali kali. Basi sasa juu like jina yako ipanda panda juu, atakusaidia sijui kufungua YouTube channel. Mbona umetoa maneno kubwa? Kumbuka juzi upeleka msanii wako kwa Oga Obinna ukamwambia nataka kuintroduce msanii wako, then pia ukafanya show na yeye, but sasa hivi mbona bado umegeuka kidogo, sijui Mhenga unarudi kwa maneno yako kidogo mpaka mafuta kwa mmo wa chupa.
Okay, sio kati Obinna rafiki yangu, lakini anafaa kujua kwamba kila mtu pia akona haki ya kujieleza.
Ehe. Ehe. Ehe.
Yeye mwenyewe alikuwa amesema ati ananifungulia YouTube nifanye comedy, na mimi si mimi si mcheshi, mimi ni msanii.
Ehe. Ufanye comedy ya. Wewe si mcheshi. Ehe. Ehe.
Sasa mimi kenye Wakenya napendana ni hizo msamiati, mavazi na mziki.
Ehe. Ehe. Na muziki.
Unaona, kama ni hizo msamiati nataka, mbona asiwe mkweli tuweke kwa channel yangu?
Ehe. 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 Ehe.
Eh.
So sasa umesema uko na your own empire. Na uko na msanii mmoja sasa hii.
Yeah. Naam.
Do you think maybe unajenga class iko juu sana, maybe kusaidiwa, unataka kusaidiwa
Mimi sijiweki high class, sijiweki level ya juu wala low class.
level ya juu? Ehe. Ehe. Ehe.
Mimi niko katikati, nafanya kazi kivyangu.
So unaweza ambia nini Obinna sasa?
Yes, Steve Empire kila mtu anajimudu yenyewe na mafans wangu.
Inajimudu yenyewe. Ehe. Ehe.
Yeah,
So unaweza ambia nini Obinna sasa? Unaweza mwambia nini?
akuwe mkweli.
Ehe.
Yeah.
Hebu muongeleshe, bibi atakusikia hapa, mwambie muongeleshe kwanza.
Obinna akuwe mkweli. Kama unataka kusaidia Steve Simple Boy, sema tu ukweli. Sasa tunaenda kushoto na kulia.
Ehe.
Yeah, kote njia moja.
Ehe. Juzi uliona pale ukisema kuwa umepata deal moja safi pale, unaenda juu ya kusema Mefi Muskla. Umesema pale kwenye Saudi Arabia na kuita pale ukapiga performance pale. So deal inaendelea aje? Bado unaenda kupiga show ama?
Naenda hii mwezi tarehe 21.
21?
Mm.
So tuende tufanye shughuli before uende hiyo shughuli.
Inaweza kuwa nitawaita
Shughuli kuhusu nini?
safari yangu ya kwenda Saudi Arabia nitawaambia.
Ehe.
Mm.
Alafu juzi umeona pale umekuwa pale Nakuru umefanya bonge la show pale, watu walifurahia, ulipiga bonge la performance hadi gymnastics. Hey, sikujua unapiga gymnastics hivyo.
Mimi ni waya ya stima.
Ama ni kusha mafans.
Yeah.
Ehe. So leo tunakwenda kwa hapa Club La Viva, tunakuwa na manager hapa. Manager, habari yako?
Salama kabisa.
Leo umeamua kutushtua. Juzi umeleta nani? Leo umeamua kuleta Steve. So mbona umeleta Steve?
Stevo Simple Boy huyu ni msanii mmoja hatari sana, very underrated artist in Kenya.
Ehe. Ehe. Ehe.
Alafu ukiangalia each and every day ana challenge industry sana.
Ehe. Ehe.
Juu kwanzia kitambo umesikia hata ameambia watu waache mihadarati, vijana waache mihadarati.
Vijana. Ehe.
So ni mjamaa mpoa, so nilikuwa naona kwa target audience yangu ya hapa La Viva Pia ni poa juu ni wameshinda wakiulizia ni lini nitaleta Simple Boy, pia wamuone na pia wamsikize.
Yeah. Yeah. Ehe. Who is next after Steve Simple Boy? Who's the next big deal?
Unajua nikiwaambia hizo club zingine watafanya. So chini ya maji, mambo yangu ni tunafanyaga chini ya maji, mnajua tu nitawaita. But next week, this coming week, bado we are doing it big and better. Yes.
So Steve, tukirudi kwako, tumeona pale aliyekuwa ni mkweo ama ni ex ama ni girlfriend ama ni nani, kumekuwa na maneno pale kwenye mtandao pale. Wewe ni mtu wa mitandao unajua hivyo. Na umeona amepewa bonge la brand ambassador kampuni karibu saba nane hivi sasa hivi tukiongelelea.
Mimi kinyosema ya kitambo wache ipite. Sasa mimi si yule Steve Simple Boy yetu alikuwa nafikiria. Sasa ni Steve Simple Boy mwingine.
So ni yapi mapya? Huyu Steve Simple Boy unasema kuna mwingine. Yapi mapya unatuwekea kama sisi kama mafans wako? Ni what's next for Steve Simple Boy?
Yeah, kuna vitu mingi mingi tena nimewaandaa.
Umeshatutegea pia.
Yeah.
Apart from huyu msanii mmoja umeobi umeshamleta kwa limelight, kwa msanii mwingine, wasanii wengine umetuletea maybe?
Hiyo tutaangalia.
So tukimalizia malizia za tumwambia wafans wako nini?
Niko na swali, niko na swali.
Uko na swali? Ehe.
Ya Steve Simple Boy.
Naam.
Yaani kuna swali hapa hivi. Uliweza kusema saizi unatafuta maokoto, utafuti mtu. Lakini tunaona umekuja show ya mademu ile ya kunini pale. So plan yako ni gani? Mtu akikuja lazima
Lazima utoke na mtu la vipi?
Unajua mimi ni mtu ambaye nimeokoka. Nimeokoka zaidi. Mambo na usherati ama mambo na uzini, hiyo niliacha. Sasa mwenye atakuja kwangu ni mwenye ambaye anipende jinsi nilivyo. Si ati anapenda uselibu wangu. Yeah.
So what are the characteristics? Unaangalia nini kwa demu atakuja kwa demu wako sahi ama mke wako sahi?
Mcha Mungu, hardworking, akuwa na upendo na heshima.
Na nyuma uliweza kusema unaangalia
Nyuma si kusema naangalia nyuma. Ndio mtu yoyote tu mwenye ako na tabia njema.
Kwa tabia kitu utakubali.
Yeah.
So ukimalizia malizia unaweza pia ni wafans wako maybe kaimbo kamoja, ka chorus kamoja tukimalizia.
Kwanza pale waingie pale YouTube wa support my tu juzi inaitwa mimi na msanii wangu Machabe, inaitwa Mwake Mwake, waende pale wa like.
Ehe, umeona uko na channel mpya. Ehe.
Yeah.
So tumalizie na maneno matatu ya mhege. Huwezi acha tu watu bila maneno ya nini? Ya busara, maneno ya busara.
Yani sema yetu tusema leo Club Viva mambo ni unyadi unyadi tu.
Ehe. Ehe. Hii tabia inamaanisha nini? Unajua tukisema tena unyadi unyadi inamaanisha vitu mingi.
Unyadi inamaanisha yani ni unyama zaidi.
Ehe.
Yeah.
Lazima itakuwa ni vulai.
Yeah.
Ehe, so fans wako utachena chorus maybe wache tu akubaguzie tu kidogo. Tunakuomba tu ili tu radhi kadogo tu tukimalizia.
Ini nani nani Steve Simple Boy na Machabe again, ndo manake. Ini nani nani Steve Simple Boy na Machabe again, ndo manake, au sio?
Club La Viva.
Ndo manake.
Ndio hiyo sasa, nashukuru sasa msanii. Sawa manager.
Nafikiri.
Sawa, asante.
Ndio hiyo tumekuwa na Steve, ndo manake.
Piga jambo. Kubali.
Patia huyu jamaa hapo. Patia. Mpige mpige.